Zoezi la uchukuaji wa miili 22 ya wachimbaji waliofariki Januari 12, 2024 baada ya kufukiwa na udongo katika mgodi wa dhahabu Ikinabushu uliopo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu limeanza na tayari miili 18 kati ya 22 imechukuliwa na ndugu. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda wakati akipokea rambirambi kutoka chama cha wachimbaji nchini FEMATA amesema kuwa miili iliyobaki taratibu za ndugu kuichukua nazo zinaendelea.
Tuna jumla ya marehemu tulikuwa nao 22, lakini kwa habari nilizonazo mpaka leo ni miili tayari 18. Ndugu wamesha ichukua hiyo miili 18, ndio na tumebakiza miili minne ambao pia ndugu zao wametuambia leo wanaendelea kuchukua, na kama tulivyozungumza jana, serikali imetoa ubani kwa kugharamia masanduku ya wafiwa wote, lakini na leo tumepata mkono wa rambirambi kutoka kwa ndugu zetu wa FEMATA, chama cha wachimbaji madini, zaidi ya shilingi milioni 6 ambazo pia nazo tutazipeleka kwa wafiwa na kila mfiwa atapata haki yake, na tayari tumeshakabidhi kwenye kamati husika. Nichukue nafasi kuwashukuru sana FEMATA, nichukue nafasi kuwashukuru sana chama cha wachimba madini Tanzania kwa upendo wao na moyo wao mkubwa. Kikubwa tunachokiomba ni kuendelea kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki ili Mwenyezi Mungu awapokee na aendelee kuwapa pumziko la milele.
Chama cha wachimbaji nchini FEMATA wakakabidhi rambirambi kiasi cha shilingi milioni 6 kwa mkuu wa mkoa wa Simiyu.
Napenda kukabidhi jumla ya shilingi milioni 6,800,000 kwa ajili ya rambirambi kwa ajili ya wafiwa wote waliopata matatizo hayo. Lakini vile vile nipende kumshukuru Mama Samia kwa salamu zake za pole alizotupa. Hiyo inaonyesha kwamba anatujali na anatuthamini. Nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu pamoja na kamati yako nzima ya ulinzi na usalama kwa kazi yote usiku kucha mmefanya kuokoa wale watu wetu waliokuwa kwenye kifusi, na napenda kuwashukuru sana. Vile vile nitoe rai kwa wachimbaji wote wa nchi nzima ya Tanzania kwa niaba ya Rais wa wachimbaji Mr. John Bina kwamba tufate taratibu tunazopewa na viongozi wa serikali, tufate taratibu tunazopewa na maafisa madini wetu wa kazi, na kufanya hivyo kutuepusha majanga kama haya, hasa wakati huu wa mvua inavyonyesha. Mama yetu anapenda tuchimbe, lakini tuchimbe tukiwa salama.
Na hapa rai ikatolewa kwa wachimbaji wadogo nchini kutambua umuhimu wa kujisajili pindi wanapofika katika migodi.
Tukio hili limetukumbusha vitu vya kufanya. Kwa mfano sasa hivi kuna mwili mmoja ambao haujatambuliwa, ndugu zake hawajulika, hatujawatambua. Sasa hili linatukumbusha kwamba wachimbaji sasa kuna haja ya msingi tupate vitambulisho. Vitambulisho hivi vya kidijitali vinachukuliwa, kila mchimbaji anachukuliwa alama za vidole. Anakuwa sasa akipata tatizo kama hili, ukimnani tu kidole chake ukisha kiweka kwenye mtambo kidole chake, akiwa kama ameshajiandikisha kwenye kitambulisho, atakuwa tayari vitu vyake vyote vinaonekana. Hata kile kitambulisho chake ambacho atakuwa nacho au kisikani tu, taarifa zake zote zinapatikana. Kwa hiyo nawaasa wachimbaji wote Tanzania kwamba walione zoezi hili la vitambulisho ni la muhimu sana.
Kijana huyu alikuwa anaishi yeye na bibi yake kizaa baba yake. Alikuwa na wadogo zake wanne, wawili walikuwa wanasoma shule, walikuwa wanamtegemea yeye. Mmoja yuko kidato cha tatu, mwingine ndo anaanza kidato cha kwanza. Wadogo zake hao walikuwa wanamtegemea sana, maana yeye ndo alikuwa mtegemewa mkubwa wa familia ile. Ndio maana alijihusisha na mambo ya uchimbaji kama miaka 5 iliyopita hii. Ndugu zake, maana yeye alikuwa ni mkulima na mchimbaji, yani misaada yote kama wana nguo za shule, wanahitaji labda kama kuna shida ya nje chakula pale nyumbani, yeye ndo anahusika, na kulima pia ni yeye alikuwa anahusika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.